So guys, welcome. Tuko Ugunja. Ugunja naangalia iko busy sana. The last time nilikuwa huku, hii soko iko kwa hapo, watu walifukuzwa soko. Jambo. Tafuta pia pikipiki ya kwenda hapa mpaka Luhano. Sasa nilikuwa nataka kwenda Luhano but si sahi. Pesa di Luhano. Ukaka unambi ka wok tangisi adoma peke.
Odhi mako ji.
Ah, nan ka chokora ka. Nilikuwa chokora huko. Chon 203 07
No. 57 038
57
Chokora to sani ng'ama ber.
57
038
0. Oh, I don't know camera. 0
038 583 83.
5 Wagocho ni itera Luhano sa. Mara rumo gi 24. Katieko tagocho ni mondo.
Haya.
Nan ga chokora kaba.
803.
203 katin. Kore mabiro sani.
Ayiego.
Nan Luhano babwa mamwa notho kanyo. Koro noriemba e dala. Koro ema dok sani. Sasa agocho ni ka
Sawa.
So guys, nilikuwa nawaambia I was a street child here. Nilikuwa chokora huku sasa ndo wanashangaa how? Wakati nilikuwa huku hii soko haikukuwa. Soko ilikuwanga side nyingine huko. Another side here, but hiyo iliisha hiyo soko. Waja huku watu wajaona kamera kama hiyo wanashangaa. Imaka imaka. You see. So ni hivyo. Babu unapita unasema tena watu wa daily report. So guys, nataka kuwapatia, nataka tafuta mahali imetulia. Tunapigia story about this place. How this place changed my life. Hii place Tanuka. Nimeambiwa kwenda mahali naenda mpaka kwa babangu ni 250, which is a big good price. Nilikuwa nadhani utaniambia 600. But angalia. Hii town imeendelea. Natafuta mahali imetulia. Napigia story. I have a sad story in this place. Yes. Ugunja, this is Ugunja.
Whether you like it, whether you copy.
This is Ugunja. So guys, it's story time. Nataka kuwapigia saa how I end up in Ugunja town. This is Ugunja town. Kwa matrela on our way from Nairobi to Busia, Ugunja town. So sijui nianzie wapi, but I'm here after 23 good years. After 23 good years ndo nimeamua kukuja hapa. Sijai kuja hapa for the past 23 good years. Since ni left hapa sijawahi kuja. Guys, this is a true story, true testimony, and naamua kuwaleta hapa because this area remind me a lot who I am. Kama si hapa, nyinyi mnajua tu Kibera, but apart from Kibera there was this best home of mine. Yes. So what happened is this. Babangu tulikuwa tukitoka ushago, tukitoka Nairobi tukikuja huku, tulikuwa tunapanda magari za Gateway, mostly Gateway hizi za zinapatikana Machakos Country Bus. And hizo gari ndio was my favorite. Ndio Guardian Angels hiyo wakati ama Inner Coach. So tulikuwa tunashuka mahali hapa. Kuna ka diversion hapo ya kuingia hivi. Hii ni Sigomere, alafu hii ni Ukwala tu Luhano mpaka Port Victoria. Haya. So tulikuwa tunashukianga mahali hapa. Hiyo wakati hata hizi lami hazikuwa sana, hii space haikuwa hapa, kulikuwa na maduka, mavibanda. And to cut the story short, wakati babangu alikuwa admitted Kenyatta, Mbagathi Hospital, akakuwa mgonjwa, akakuwa paralyzed, sasa angeweza kutembea manini. Nakumbuka hiyo siku tulipanda ile gari, sasa ile geto ile kali, tukakuja tukashikishwa hapa, mimi with my two brothers from another mother, but wote tulipoteza sasa wazazi wote, and I was the youngest, so mimi singebeba mwili ya baba, tungebeba baba from hospital, so walikuja kutoka Mombasa, wakuja wakamchukua, tukawekwa hapo. Baba tulikuwa tunambeba hivi, tunabeba mtu kama gunia because angeweza kutembea. So tukafika ushago.
Hakukaa sana and then akakufa. Cut the story short. Sasa me, the only thing I know that time, it was this stage. Sina sijui Siaya, sikuwa najua Siaya, sikuwa najua yote because hii ndio nilikuwa najua peke yake, because hii ndio place peke yake yenye nilikuwa nimeintroduciwa peke yake with my father. Aya, tukiwa Nairobi, babangu alikuwa ananiambia kitu moja. Watu wengi hawakupendi kwa hiyo boma. That is me because I was the youngest and hata firstborn wake kijana alikuwa na hatupendi wote. Tulikuwa tukienda kwa boma tunaanza wewe umetoka Nairobi mchana mzima umesafiri and then unaingia jioni kwa gate tu. Unapata mtu anapitana na mtoto wake, no, hakuna salamu, ni kutishiana tu, unasikia tu nitakuua, nitakuua, umerudi nitakuua. Hivyo ndio babangu alikuwa anaambiwa na firstborn wake because alikuwa mwanaume. So shida zilianzia hapo. So by the time babangu alikufa, excuse ilikuwa ni venye kuangalia venye nitatolewa pia mimi kwa hiyo boma. So walianza kunitafutia makosa. Tulizika hata siku 2 kupita, nikafukuzwa kwa boma. Iko hapa Luhano, nitawapeleka. Nikafukuzwa kwa boma, nikaamua sasa na nikafukuzwa na mguu tupu, kinyasa ya black na short ya blue na t-shirt ya blue imeandikwa gateway, get away. Aya, tuachane na sasa, nikaamua kwenda kwa side ya sister mamangu, of which I'll tell you the story about that in the another video. Hiyo kabla nitoke huku nitawapigia story what happened in that area. So nikatoka from hiyo area ya mamangu because huko pia mateso zilikuwa mingi, nikaamua kutafuta the only way ya kurudi hapa. Nikatoka from Alego, nikazunguka Nyadorera, nikakuja mguu mpaka hapa. Nilianza safari 6 asubuhi. Nilikuwa nafika huku Ugunja something like saa 11, saa 12 hapo. Mtoto, sasa mimi nimefika hapa, mimi nataka kwenda Nairobi. Let me tell you something which is my saddest part of this story. When I was here, sasa unajua uko hapa, mimi sijui babangu amekufa, mimi naonanga ni kama siku moja babangu atarudi. This is a true story. Nilikuwa hapa, there was a place here, kulikuwa na duka ya Coca-Cola ilikuwa hapa. Hizi zote hazikuwa, kulikuwa na duka ya Coca-Cola ilikuwa hapa. Nilikuwa nakaa hapo because hapo ndio tulikuwa tukishuka tunakaa hapo. So nilikuwa nakaa hapo, nimekaa, I sit there stranded, no nothing, just wishing my dad will be back and we will go back to Nairobi. That was my wish. Na hiyo kitu ilinisumbua. Nilikuwa nakaa hapo for 3 good days, sikuwahi kula. Nadhani kuna mtu maybe nikiambia mtu anadhani niko jokes. It was a jokes. For 3 good days sitaisahau. 3 good days, siku inakuja nakula tu kohozi, nakuja nachukua maji kwa hizi mamto na kunywa because pia I was afraid to ask for the support, to ask the money, to ask for food because kwa watu wananijuanga ni ngumu sana unipate nikiomba. It's very rare. So I was afraid. I was very, very afraid to ask for those for 3 good days until kuna kitu kanaambia amka from your sleeping zone, anza kutafuta kitu. Nikatafuta, kuna mama fulani alikuwa na kibanda fulani area fulani hapo. Huo mama alikuwa anauza mguu ya ng'ombe, kichwa ng'ombe. And kuna sasa nikaamua kutembea hapo, nikapata kuna mtoto analia, mtoto wake analia, na yeye pia anafanya kazi, ana moshi moshi ziko hapo zinamsumbua. Nikamwambia, "Mambo mama, can I help you?" Sasa sikuongea na English, I just say naweza kukusaidia. Sorry guys, I'm trying to mix the language because some people here don't understand Kiswahili. "Can I help you?" And she said, she looked at me this way, she asked me, "What are you doing? Why are you not in school?" And I told her my problem, why I'm here. And she just looked at me and she said, "Ah, it's okay, you can help me." We worked there. I was helping to fetch water, to fetch firewoods, to cut, to cook. And at the end of the day, she was giving me 20 shillings, something like sometimes 30, sometimes no. So there's a time I went there thinking that she'll be there, and she was not there. Maybe I thought she went to look for another work because that work was not bringing any income. So and then I have to come back to my factory setting again. Now what will I do in this town again, this town called Ugunja? What will I do? Sasa hapo ndio sasa shida sasa ndio ikaanza sasa. Sasa hapo ndio sasa mambo ikakuwa worse. Nikaanza kufanya kazi kwa watu. There's a woman who found me here. I was just sitting here where you see me standing. It was just around here, but now it's not there because the kiosk were demolished because of the road, something like that. And I asked a woman, "I can do anything Maybe to help you to take care of the livestock. She said, hey, it's okay. So we went to her home, and when we reached at her home, it was around 6 to 7 p.m. in the evening. And then the woman introduced me to her husband. The husband looked at me this way. The husband was like, we can't trust stranger with our livestock. So I was just away again. So I have to come back to this place again, crying. I remember some people even take advantage of me, but that is a sad story. I want to talk about it because it's so personal. And since then, my life has not been the same. Since then, my life has never been the same. So this one day I decided, no, I want to tell you something about this, about something about this. Hii ni mtu wa mtaro ama terraces. So there's a time I was caned, beaten badly like a thief with a security guard here around this place. I think it was somewhere there. Yes, because I remember those places one by one. The guy beat me because he found me sleeping under the tunnel, this small tunnel or hizi mamtaro mtaro. He found me there. I was telling him I'm not a thief. He beat me. Up to now, I feel the pain. I actually feel that pain up to now. Ushaitandikwa na wewe si mwizi, umepatikana tu umelala chini ya mtaro na uko mguu tupu, alafu hiyo mtaro pia ulikuwa iko baridi, umelala hapo unapigwa kama mwizi, sijai heal. And sasa hapo ndo nikagundua hapa nikikaa sana nitauliwa siku moja, because hiyo wakati kukuwa na machokora hapa. Maybe I was the first or two chokoras. So there were no that outbreak ya machokora kwa wengi, so people are against us. So nikaamua sasa mimi nianze njia kutoka hapa niendange nikiendanga Nairobi. Do you know, that's how I started my journey. Bila hiyo hamngekuwa mnanijua, ningebaki hapo Ugunja, ningekuwa nimekuwa chizi hapa, ningekuwa nimefanya vitu mingi hapo Ugunja huko huko, until nikaanza hiyo safari mpaka hivi from here nowhere. And yesterday when I was coming, I realized that this guy was walking. Nilitembea, sijaitembea kama hivyo. Nishatoka na gari from Luanda, gari from Luanda mpaka huku na ufiki, na hiyo ni gari. Sasa imagine mimi nilikuwa natembea mguu for 3 good months, nilispend going njia from here to Luanda. Just kwenda nikifika Kodiaga, kuna mahali nimetembea hapa mpaka Kodiaga one day. Nikafika Kodiaga, nikasaidiwa na jamaa fulani kwenda kwa boma yake kumsaidia kupika mandazi. Aliniambia nataka kupika mandazi, nikamexplain shida zangu, nikaanza kuishi naye vizuri, nika make sure pia alikuwa na watoto wanne, nika make sure watoto pia ni kama wetu, I was taking care of them though I was a boy. Kumbe bibi yake hakuwa ananitaka. Remember first time hii ingine ya kutafuta mifugo, ya mifugo ni baba ndio hakuwa ananitaka because huyo mama alinipeleka akasema siwezi trustiwa, or they can't trust a stranger. Sasa nimeenda huko nimepelekwa na mwanaume, mama sasa nitaki hiyo part ya Kodiaga. I was chased away. Hiyo ni after siku 2 wanitafutia makosa. Simply makosa nilitafutiwa ni ati nimeitisha kukula samaki yenye iko na mifupa, because I remember walikuwa napakua samaki, nikaambia msichana wake, mimi niwekee zenye ziko na mifupa, hizo za nyama patia watoto juu itawasumbua. That's what I say. And sijui venye mtoto alienda katu story akaenda kusema ni kama nilikuwa nataka chakula mingi, so nilifukuzwa. Walikuwa wanatafuta tu excuse, so nikafukuzwa juu ya hiyo. Nikafukuzwa bila mwanaume kukua hapo poa. Nikafukuzwa juu mwanaume hakukuwa, so nikaanza hivyo up to now, the rest is history. Nikafika Luanda and nikafika Nairobi, nikatesekea huko Nairobi, but here I am, here I am, one of the beautiful streets, my first home, the best place ever. Before you know Kibera, there was this place. Hii ndio ilikuwa place ya hapa. Hakuna yenye ilikuwanga maana kuliko hii. This was my first home and I remember everything here in Ugunja. And I'm happy I'm back and I'm just proud of this place. This place, though they beat me, but they punished me. Some never give me food, but I appreciate this place. And this place, when I see this place, it reminds me my father. When I see this place, it reminds me the struggle. When I see this place, it makes me humble because I was here for 3 good days. When I see this place, I cannot waste any food.
This is where it all started. Baba County here, and thank you for